Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa anazitaka pande hasimu katika mzozo unaolikumba jimbo la Tigray kaskazini mwa Ethiopia kuafikiana haraka na kusitisha mapigano. AntonioGuterres amesema hayo pambizoni mwa mkutano wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa mjini New York na kuongeza kwamba hali katika jimbo la Tigray inatisha na kuwa umewadia wakati kwa pande zinazopigana kutambua mzozo huo hauwezi kumalizwa kupitia kwa njia ya kijeshi.
The Ethiopian people have suffered too much. Humanitarian conditions are hellish. Millions of people are in need. Infrastructure has been destroyed. And we have heard first-hand accounts of women who have been subjected to unspeakable violence. And the spread of the conflict has ensnared even more people in its horror. It is time for all parties to recognize that there is no military solution.
Katibu mkuu huyo wa Umoja wa Mataifa amezitaka pande hizo kutambua umuhimu wa kulinda amani na kuthamini udhabiti wa Ethiopia, vitu ambavyo ni muhimu kwa eneo zima la pembe ya Afrika linalokabiliwa na mizozo na migogoro. Guterres amekumbusha kwamba makubaliano ya kusitisha mapigano yatawezesha kufikishwa kwa urahisi misaada ya binadamu kwa watu wanaohitaji sana msaada huo katika jimbo la Tigray, sambamba na kufungua njia ya kufanyika mazungumzo kati ya serikali ya Ethiopia na wapiganaji wa kundi la waasi wa harakati ya ukombozi ya watu wa Tigray TPLF.
To give peace a chance, I'm making an appeal for action on three fronts. First, I call on all parties to immediately cease hostilities. Second, unrestricted humanitarian access everywhere must be guaranteed, together with the re-establishment of public services in all affected areas.
Mapigano baina ya jeshi la taifa la Ethiopia na wapiganaji wa harakati ya ukombozi ya watu wa Tigray yalianza Novemba mwaka jana na yanaendelea mpaka sasa licha ya Addis Ababa kutangaza usitishaji vita wa upande mmoja mnamo Juni tarehe 28. Hadi sasa mapigano hayo yamesababisha vifo vya maelfu ya watu, mbali na kuwalazimisha mamilioni ya wengine kuwa wakimbizi ndani na vilevile nje ya nchi. Pande mbili hizo zinazozozana nchini Ethiopia kwa miezi kadhaa sasa zimekataa katakata upatanishi wa jumuiya za eneo na kimataifa kama vile Umoja wa Mataifa na Umoja wa Afrika. Kwingineko, msaada wa chakula umeanza polepole kufika katika maeneo ya vijijini kusini magharibi mwa Haiti siku chache baada ya tetemeko kubwa la ardhi la Jumamosi iliyopita lililowaua watu 2189 na kuyaharibu maelfu ya majengo. Mamia ya watu walisimama katika foleni kupokea msaada kutoka kwa shirika la mpango wa chakula la Umoja wa Mataifa WFP katika kambi ya mji wa Camp Perin ya watu waliolazimika kuyakimbia makazi yao kutokana na tetemeko hilo la ardhi la ukubwa wa 7.2 katika kipimo cha Richter. Mkurugenzi wa WFP nchini Haiti amesema kuna chakula cha kutosha kwa watu 3,000 wa familia 600 na watu wanalala nje chini ya miti. Kumetokea tetemeko dogo usiku wa kuamkia leo katika mji wa bandari wa Les Cayes, moja ya maeneo yaliyoathiriwa vibaya na tetemeko la Jumamosi, lakini hakuna taarifa zilizotolewa kuhusu uharibifu. Hayo yanajiri huku hospitali nchini humo zikikumbwa na shinikizo kubwa la kuwashughulikia maelfu ya watu waliosazwa na majeraha kutokana na tetemeko hilo kubwa la ardhi. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.